Ni wakati mwingine kabisa, wakati wa neema na kweli, ambapo tunaweza tukazungumza lolote ambalo linaweza kuleta matunda katika ufalme wa Mungu, kwa sababu neema na kweli imezungumzwa. Leo au saa hii ninapozungumza, ninakuja kwako wewe mtazamaji na mwanafunzi bora kabisa wa saa ya neema na kweli, kwa sababu kuna jambo la kujifunza hapa saa hii. Niko na testimony, wanasema wazungu Kiingereza, lakini Kiswahili wanasema ushuhuda. Niko na ndugu yangu mmoja, yeye atajieleza jina lake na anatokea wapi, alafu tunatokea hapo. Iko tu hivyo.
Asante sana.
Karibu, karibu.
Asante. Kwa majina najulikana kama Witaba Abinayo. Nimetokea Kenya World Ministry na tumefanikisha kufika hapa siku ya leo ili kutembelea Top TV pia na kutoa shuhuda wa neema. Neema imefanya nini katika maisha yangu na jinsi ambavyo nilikuja kujua neema. Sasa hivi nafurahi kwa sababu nilikuwa kwenye dini. Dini, unajua katika dunia kuna dini mingi, na niliguzwa kwa dini moja ambayo inajulikana kwa Kizungu kama African Church of the Holy Spirit, kwa Kiswahili ni Kanisa la Roho Mtakatifu la Afrika, ambalo limetokea huko Kenya sana, limeegea sana upande wa Western. Kwa hivyo nimelelewa katika hiyo dini, nikajifunza sana mambo ya sheria, nika grow under hiyo sheria sana, nikijua kwamba mambo mingi katika dunia hii ni dhambi. Lakini baadaye wakati nilikutana na Pastor Jimmy Glory, akaweza kunifunulia kwamba hivi vitu vyote vimekuja kufunikwa na neema. Na sasa ikakuwa ngumu kidogo, kwa sababu kuelewa hiyo neema ilinichanganya kidogo. Kwa hivyo tulipokutana na Pastor Jimmy Glory World Ministry huko Nairobi, nilikuwa natafuta kazi, sikuwa natafuta amba nini, kwa sababu mimi tayari nilikuwa comfortable na kanisa yangu. So nilipokuwa na katika harakati ya kutafuta kazi, kumbe Mungu anaweza kukuelekeza, na wale wote ambao wanamfikia Mungu ni Mungu mwenyewe anawavuta. Kwa hivyo sikujua kwamba nitafikia kiwango hicho. Kwa hivyo nilipokutana na yeye, yeye ni mtu wa Mungu na pia analea watu, so nikafanikiwa kwamba niko mikononi mwake. Kwa hivyo akaanza kunionyesha neema, akanihubiria neema. Ila mimi kwangu kwa kweli roho yangu ilikuwa ngumu sana, kwa sababu sikuwa namuelewa kabisa. Sikuwa namuelewa kabisa, kwa sababu hiyo neema ndio ingia wakati niko na sheria sana ndani. Nimefundishwa zile Torati na hiyo Torati, alafu ile New Testament tumeisoma kwa revelation ya Torati. Sasa ikakuwa ngumu kumuelewa. So ndio maana akakuja tu polepole, tukaweza kunifundisha mdogo mdogo, kidogo kidogo, ndio nikaanza kuelewa sasa. Okay, kwa sababu alikuwa ananipea mifano, kunieleza hapa na hivi, hapa ni hivi, neema inafanya kazi hivi. Hata yeye mwenyewe akanieleza kwamba yeye amekuwa mtu wa sheria sana, ila neema ilikuwa ikamtoa na mahali hapo neema ndio imefanya kazi. Kwa hivyo nikaanza kujifunza, nikakuwa na ile interest ya kutaka kujifunza ili pia mimi ile neema iweze kunisaidia, kwa sababu kama ipo, mbona nisiipate? So nikaona vizuri nikuwe na ile interest ya kutaka kujifunza ile neema, nijue ikoje, kwa sababu unajua kama hujui kitu, lazima ukielewe ndio uweze kukiaccept, uweze accept tu kitu ambacho kwa kweli hujakielewa.
Hujakielewa.
So nikajifunza, akanifundisha, tukaenda mikutano, tukaanza kuingia kanisani, tukaanza kujifunza neema, Kitabu cha Waroma ndio walikuwa wanasema hii ndio headquarter ya neema. Tukaanza kujifunza kile kitabu kidogo kidogo, nikaanza kupata mwangaza kweli. Nikapata mwangaza sana, nikaanza ku reflect, nikaanza ku compare the two, The two imani, faith ambayo kwangu ilikuwa ile cult ambayo ilikuwa dini yangu. Sasa kaanza kucompare hiyo na hii, nikaona kwa kweli hiyo ilikuwa kwa giza sana. Wakati sasa wewe mwenyewe unaingia kanisani, unatoa viatu, ukishatoa viatu unaingia kanisani umevaa kanzu, ukishavaa kanzu unasimama, mnaambia mtubu dhambi za mababu zenu, sijui ndio zinawazuia vitu kama hivyo. Baadaye unashikwa, unarushwa huku na huku, unapitishwa mzunguko,
Unarushwa unamaanisha nini? Unarushwa huku na huku unamaanisha nini?
yani unashikwa hivi alafu unazungushwa hivi, unaona ile kama mtoto unaweza umaizungusha mtoto kama hivi, alafu ukimwacha unaona hiyo kizunguzungu unapita hivi, unaona kama dunia inazunguka sana.
Ana kizunguzungu. Sasa ile maana yake ni nini?
Sasa ndio kutubu sasa. Unaona?
Sasa wewe hapo umetubu au umesikia kizunguzungu?
Kizunguzungu tu sasa, ukitubu ukizunguka anakushusha kwa ukuta huko huko bana anakuachilia.
Anakufanya hivi, anakufanya hivi, alafu
Ukiachilia unajua huwezi kuwa na ile unaona huwezi simama.
unaanza kuyumba.
Yumba unajirusha huko unaanguka chini. Bwana.
Kwamba unatubu sasa.
Sasa unatubu dhambi. Sasa tena Sunday inakuwa hivyo. Unaumia sana bwana. Kasema kweli Mungu kweli kabisa kuna zile mambo fulani ambayo umeweka ndio watu waweze kukufikia, na hivi ndio ni sawa kweli kwa sababu sinaumia sana bwana. Hakuna ile mambo, kuna mafundisho fulani ambayo unaweza kuwa ni standard ambayo kwa kweli tunaweza elewa bila kupigwa hivi. So nilikuwa nachanganyikiwa sana. Kwa sababu bado naogopa kwenda huko sometimes, kwa sababu ilikuwa ni dini ya mama na baba, nimelelewa pale, kuna vitu mingi sana wamesema ni vibaya. Kwa hivyo kumbe ni Torati wao walielewa kulingana na Torati na sheria ambazo Musa alikuwa amepokea. Ila sasa neema ambayo nilikuja kusoma, mtumishi wa Bwana aliponifundisha, nilikuja kuona inabadilisha maisha sana, kwa sababu inaniweka mimi sana kuwa nakubalika sana, pia nakubali watu sana. Naweza kaa na kila mtu yote. Akanifundisha Yesu Kristo mwenyewe alikuja duniani na alikaa na kila mtu. Kwa hivyo nilifurahi sana.
Hapo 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 neema nilivyojifunza nikajikuta kwamba nakubali kukaa na watu wote, kitu kama hicho. Unataka kuniambia kwamba kabla ya hapo ulikuwa huwezi kukaa na watu wote?
Haikuwezekana bana.
Kwa nini?
Sasa sisi tulikuwa tunachukua kwamba sisi si watu wa duniani, na watu wa dunia wanafanya mambo ambayo ni kidunia ambayo Mungu hapendezwi nayo. Kwa hivyo sisi tujitenge na wao.
Msikae nao.
Ni vibaya kwa sababu ukiungana na wao inaonekana wewe pia unafanya haya mambo.
Sasa ilikuwaje ukaenda kwa mtu kama Pastor Jimmy umfahamu, unaenda kuomba kazi. Sasa so utajikuta umekaa na watu ambao ni wa kidunia au?
Ilikuwa hivyo, nilikuwa sasa ile hali ya kutafuta ndio inafanya unajikuta tu umeenda mahali njaa.
Okay. Umeenda huko. Okay.
Sisi kwa kweli tunasema njaa inaweza kupeleka mahali mama yako aliuawa. Unafika tu hapo unaomba chakula. So mimi nilikuwa natafuta kazi, ila sikujua kwamba kuna mafundisho ambayo ni ya kweli ambayo yangebadilisha maisha yangu kabisa.
Okay. Okay, neno hilo la mwisho ambayo yangebadilisha maisha yangu kabisa. Hebu nielezee hicho, nini kimetokea kwenye maisha yako sasa baada ya kupata hiyo neema?
Ni kwamba saizi mimi nimepata ule uhuru na niko na amani ndani ya roho yangu kwamba mimi ni mtakatifu kupitia Kristo. Sasa huo utakatifu ndio unanipa msukumo wa kuendelea kusonga mbele, kwa sababu naamini Mungu ananipenda na anapenda kila mtu, na sisi wote ni watoto wa Mwenyezi Mungu, na hivyo hakuna haja ya kufanya kukua na vikundi, useme hawa wako hivi ama wako hivi. Sisi wote ni watoto wa Mwenyezi Mungu na kila mtu ako na changamoto zake, na zile changamoto ziko tu, na kila mtu hapo ako na solution ya kusaidia mwenzake.
Okay.
Kwa hivyo ukihepa mwenzako unajikuta kwamba hausaidiki.
Okay.
Kwa hivyo mara mingi nilikuwa na hepa hepa, basi nilikuwa najikuta sisaidiki, na Mungu mwenyewe ameweka vitu kwa wanadamu waweze kusaidia. Sasa mimi nilikuwa nazihepa, kumbe
Kwa hiyo unapishana na msaada.
nilikuwa na biashara na misaada ambayo ningepata.
Wewe unaita watu wa mataifa, kumbe ndio msaada.
Ndio, bila shaka, bila shaka,
Kwa hiyo sasa hivi baada ya kugundua ile kweli na kukaa na hao, maana yake ni kwamba unakutana na misaada mingi zaidi sasa hivi.
bila shaka, bila shaka. Mpaka sasa hivi niko Dar es Salaam ndani kwa sio gharama yangu. Mimi mwenyewe nilijipata Dar es Salaam. Mbali sana, unaona?
Ngoja kwanza, hebu weka vizuri hiyo, sio gharama yangu. Hebu iweke hiyo vizuri.
Ni neema tu imenifikisha hapa, kwa sababu unajua kutembea na watu na kukaa na watu ni vizuri, na kutaka kutembea ili uone wazee wa kufundisha zaidi, unaona.
Itakuchukua kama ni wewe mwenyewe itakuchukua gharama kubwa, lakini kwa sababu unajuana na watu nyinyi watatu wawili, unaona ukikuwa pamoja unakuta umefika mahali na nakuonyesha vitu fulani ambavyo vinakusaidia. Mfano nimefika huko Dar es Salaam akanionyesha mzee wa Neema. Mzee wa Neema pia ameweza kunieleza mambo mbili, nikamuuliza maswali kadhaa, na yeye pia akaweza kunijibu. Unaona nimepata kujifunza mengi sana bila shaka.
Umeongea vizuri. Umesema jina nani?
Jina naitwa Abinayo Mtaba.
Abinayo. Huyo ni Abinayo Mtaba na amezungumza mengi, umemsikia, lakini yote ni ushuhuda kwamba neema ya Yesu Kristo inatenda kazi.
Bila shaka.
Ukiitambua, ukiifahamu, ukaiona vile ilivyo, inatenda kazi katika maisha yako. Kwa hiyo all the way from Nairobi mpaka Dar es Salaam ameongezana na Bishop, mimi namuita Bishop, huyu ni Bishop wa Spiritword Ministry kule Kenya. Ameungana na Bishop Jimmy Glory. Mungu amewabariki sana, wamefika hapa na wanaendelea kututia moyo na kututia joto, lakini zaidi sana wametuletea maneno ambayo yanatupeleka hatua nyingine mbele. Hii ni Saa ya Neema na